Hujambo mtazamaji wa Maco TV na karibu shambani. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2026. Leo hapa tupo shambani na kama unavyoona hapa shamba letu hili tumepanda soybean. Ni kaploti tu kadogo ambapo tumeamua kutest ama kujaribisha kupanda hizi soybean. Ni ploti ndogo tu ambayo tumejaribisha kupanda soybean kama unavyoona hapa. Hii ploti tumepanda kilo 1.5 tu hapa za soya. Lengo la kufanya hivi ni kuweza kuzalisha soya hizi kwa wingi katika msimu ujao kwa ajili ya kutuwezesha sisi kupata ingredient nzuri ambayo tutakuwa tukitengeneza animal feeds. Kumbuka kwamba mwaka huu tumedecide ku venture into livestock farming, especially nguruwe na kuku. So soybean ni moja kati ya ingredient nzuri kabisa na muhimu kwenye chakula cha mifugo hata binadamu pia, but for us tuna grow hizi soya kwa ajili ya chakula cha mifugo. So kwetu sisi tunakuza zaidi mahindi na soya, ndo hapa tumeona tumejaribisha kutesti kwanza, tuone kwamba itakubali, na kama ikikubali ni msimu unaokuja sasa tuweze kuzalisha soya hii kwa wingi, at least 2 acres, but hapa tumezalisha tu ka sehemu kadogo, na pia kuna sehemu nyingine kuna kama karobo heka hivi ambapo tumezalisha hizi soya pia, na haya ndio maendeleo ambayo yanaendelea kwenye hii kiploti kidogo hichi. Tulipanda soya hizi tarehe 6 mwezi wa 3. So leo hii tarehe 20 hizi soya zina mwezi mmoja na siku 14 mpaka leo. So ndo haya maendeleo ya soya yetu hii, na tulipanda kwa kutumia mbolea, na hapa kama unavyoona hapa tunaendelea kuisafisha na kuondolea kung'olea majani ambayo yameendelea kuota hapa. So mpaka sasa tutaendelea kuichunguza na kuona kwamba maendeleo yake yatakuwaje, though hali ya hewa ya mvua ni kwamba haikuwa haitabiriki vizuri, ndo unavyoona hapa maendeleo yake ya hii soya hayako vizuri zaidi, but kama unavyoona hapa tukishaondoa haya magugu ambayo yako humu ndani tuking'olea, we hope kwamba itakuwa vizuri na itatusaidia sisi na tutapata uzoefu pia na kujionea kwamba kweli soya hii inaweza ikazalishwa hapa Kasulu. Remember, kipindi tumeenda kununua mbegu hizi za soya, bei yake kilo moja ilikuwa ni shilingi 4,000. So uwaga inapanda pia inafika mpaka shilingi 5,000 kwa hapa Kasulu ambako tuko hapa. So inakuwa ni challenge na miongoni mwa ingredient ambayo tunatumia kuandaa chakula chetu cha mifugo ambao tunaifuga kwa sasa, nguruwe na kuku wa kienyeji kwa kiwango kidogo. Tumeona kwamba kuzalisha ama kukuza mazao haya ambayo ni major component kwa chakula chetu cha mifugo itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tuna land ambayo iko available, kwa tunaweza tukazalisha sisi wenyewe kama itakuwa ni viable economically. So this is it guys, na hii ndo sehemu yetu ya kwanza ambapo tumezalisha. Tuambie wewe huku kama ushawahi kulima soybean, ni kipi kizuri ambacho nitakuwa tukifanya kama hapa shambani kwetu kwenye upande wa soya. So that is it guys. Naitwa Stefano Mashauri, ni agriculture engineer.